Connecting, connecting.
Let's have it. Let's have it. Let's have it.
Ah, wewe ni nini wewe mzee? Si nilikwambia hizi miguu zako unaziweka boundaries. Mbona unaona umeniharibia usingizi wewe?
Wewe si wewe unaleta mapua na huku. Sisi tulisema usipitishe kichwa hapo.
Na wewe pia si nilikwambia usipitishe miguu hapa. Sasa unaleta hizi vidole zako mpaka kwa mapua ndani.
Wewe si wewe uliniambia tuuze kitanda yangu, ukaniambia tutakuwa tunatumia hii.
Mimi hata sioni haja ya bado ya hii.
Ah.
Mimi naona tukue tunalala chini. Hii ni kuwaste pesa hii. Tunalalia aje kitanda mzuri kama hii? Unajua hii ni pesa ngapi tunalalia wewe?
Mbele pia hii tunaweza uza tukue tunalala chini.
Mimi sioni haja ya kitanda, wanaume hafai kulala. Ona masaa venye imeenda sasa. Ona masaa venye imeenda jamaa.
Guy.
Tulikuwa tuende tukatafute kazi tuchangamke mzee.
Sasa ni kazi gani tunaweza pata saa hii?
Wewe tuende, unajua ile wanasemanga better late than never. Sasa sisi tumelala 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 hapa. Hii kitanda ilileta lead to our downfall. Hii tunafaa tuuze.
Hii kitanda isikuitue, hata nilikuwa nimeongea na yule jamaa tuliuzia hii nyingine, hata ashanipatia nusu. Ni sikuwa nimekuambia. Lakini nilikuwa nikwambie, nilikuwa nimepanga kukuambia leo.
Uuze kitanda yangu. Wewe mzee, hebu tuchangamke.
Hizo pesa zingine tulitumia na wewe. Na kwanza umenifanyia makosa wewe mzee, unaniamsha aje? Si mtu anaambianga mtu ninakuamsha masaa fulani. Sasa umeniamsha tu wakati tulikuwa kwa laini ya chakula nikiekewa chakula.
Kwani tulikuwa tumeambiana aje? Si jana tulikuwa tumeketi chini na tukaamua hii kuanzia leo ni kufocus. Sasa una focus, tunaamka saa ngapi? Saa angalia saa hii ni saa ngapi? Saa 4.
Na nilijua mama Maina huyu mwenye anakuwa na kireba huyu hapa hapa. Jua mama hakuwagi mzuri. Hata kwa ndoto anaekea mtu chakula ndogo.
Sasa tuende mzee, achana na mama na wewe, changamka mjamaa, tuende tutafute kazi. Wewe unataka
Mimi sikuwa nasikia kwenda mahali.
wewe tuende mzee.
Kosho tutapewa wewe.
Ai, hatuwezi kosa, si kuongea tu ulimi yako ndio inakufanya upewe kazi.
Eh.
Sasa si
Oh, by the way, bora tu muongee na yeye vizuri, si ndio?
ufanye aje?
Eh.
Wewe hiyo uso yako ndio inakaa hadi ko. Akikuona hivi hawezi tunyima kazi. Wewe ingia wa kwanza alafu mimi nikuwe nyuma.
Wewe si unakaa spokesperson mzuri. Unajua mimi nakuanga stammer.
Ai, samara wa saa ngapi? Kwani utaenda kustama hapa mbele yake? Ukianza kustama tutapewa kazi.
Tufanye aje basi. Wewe uanzie, uintroduce huko kwingine uniachie. Ona inakwambia ukitu introduce tu huko kwingine uniachie na hii kazi nakwambia tutapata. Haki ya nani?
Sawa kitu. Kwa hivyo kwa hiyo kukuachia hiyo yako, make sure umesema sisi ni mayatima.
Eh. Oh, si nakwambia uniachie. Hapo nakwambia uniachie.
Sawa. Hapa uko sawa, si ndio?
Twende sasa.
Sawa, tuingie. Wewe ingia, si ndio?
Ni nini? Si ni wewe unafaa uanzie.
Hapana, wewe si wewe uanze alafu mimi nikuje mbele yako na ndafaka
Si wewe ndio unafaa kuintroduce, ni wewe unafaa uingie mzee. Nini nini?
Ah, habari yenu?
Ah, mzuri sana.
mzuri.
Oh. Nawasaidia aje?
Sisi
Eh.
sasa sisi tunakuanga ni
Sisi.
Ongea wewe peke yako.
nini? Niongee mimi peke yangu.
Eh, jiongelele.
Oh, tulikuwa na huyu jana usiku, tulikuwa tumekaa mahali tukaona sisi juu ni vijana wadogo.
Eh.
Sisi sasa tukajipima hivi tukaona hata shida tuko nayo ni kukosa tu kazi.
Eh.
Sasa tulikuwa tunaona tukiweza pata, tukaambiana tutafute kazi hata kama nini pesa itakuja baadaye, bora kazi kwanza.
Eh. Mbona huyu hajiamini?
Ayo wewe hapana, wewe pesa alafu kazi wewe.
Oh,
Wewe, kazi gani?
kazi.
Kazi gani?
Ah, hii ya mjengo.
Hiyo ya mjengo tu.
Watu wengine ni kama mnakuwaga na joke sana. Nyinyi mlileta watu kuishi si kufanya kazi. Sasa ni saa ngapi mnaulizia kazi?
Sahi.
Eh.
Ati na masaa bora ni kazi unajua ifanyike na pesa ikuwe ni ile ya hiyo kazi.
Sisi hata hatunanga ubaya na masaa. Bora kazi ifanyike.
Oh, si kwa ubaya. Ni venye hii site inaisha leo, nitawapigia simu.
You be mumu. You think say you dey wise?
Sisi ni wa single mothers, tuhurumie.
Nimesema nitawapigia simu. Endeni nikipata site ingine nitawapigia simu. Mbona ni nini hamtaki kuelewa?
Ni sisi tegemeo kwetu.
Hakuna shida.
Chukua namba basi.
Ah, nitawapigia.
Eh?
Sitaki namba yenu, nitawapigia.
Duge duma na wera. Unashinda ukisema maneno mingi hapa. Siseme haukuwa na kazi. Ndio ukisema nini hapa kazi, ati kazi imeisha.
Nasema kazi imeisha, imeisha. Wewe ukiangalia huku unaona kama kumeisha.
Ni pesa imeisha, sio kazi. Hawa ni wale watu wanaanzaga project alafu wanaingiza wanawake katikati ya project. Pesa inaisha before imalize kazi yake.
Na mimi nimejua tu hiyo kazi hakuna. Venye tu ametokea hivi. Nikaona kwanza hii midomo hii.
Huyu ako njaa huyu.
Wewe unasema midomo hujaangalia koti. Hiyo koti ni zile za Mau Mau.
Sasa mtu ananiangalia mimi sasa unaninyima kazi aje? Na unaona tu mimi ndio nimeangaliwa juu hivi kwetu. Ah.
Haya, vijana. Kujeni. Haya, si ni nyinyi naita. Kujeni kidogo.
Kwani kuna kitu tumefanya?
Labda wewe, mimi niko sawa.
Aizi hata mimi nikijipima hivi naona niko sawa.
Hebu wewe ongoza. Unaweza enda hivi usikie ametolea bunduki wewe.
Ah, yes vijana.
Habari ya mzee.
Mko sawa?
Tuko salama sisi.
Mimi naitwa Mzee Njoroge aka wana hawa.
Oh.
Oh.
Oh, sasa mimi nyinyi naona mko mashughuli, mko busy, nini nini.
Mm. Hapo kwa busy.
Si tuko busy.
Oh.
Hapo kwa busy tunakuwaga busy kila wakati.
Tunajaribiki sana kujaribu juu chini tusikue idle.
Mm.
Oh, hii inafaa hivyo. Sasa mimi pia
Hata saa hivi venye umetusimamisha hapa najua ni direction unataka na itabidi umechota kakitu juu ya kutuwestia time.
poleni mimi.
Juu kuna mahali tumengojewa sana na huyo mtu tukimweka kidogo hivi anaweza enda.
Mm. Mm.
Oh.
Unajua sisi tunakuwa busy alafu bado sisi tunafanyanga mabiashara.
Biashara mingi mingi, hata ukitaka tukuconnect bado tunaweza kukuconnect.
Poleni poleni kwa kuwaste time yenu.
Eh, eh.
Poleni sana. So mimi venye mnaona hapa hii shamba si ni yangu, lakini siishingi huku.
Mm. Mm.
Oh.
Oh.
Sasa na
Ah, kama ni mnunuzi tunaweza kutafutia.
Sisi
hapana, si mgoje niwapeleke na nini na mtaratara.
mm. Mm.
Sasa vyenye mnaona hii dhara ni yangu, lakini mimi siishingi huku.
Mm.
Sasa ndio nimewaona nikaona nyinyi wa huku, si nyinyi wa huku?
Oh. Yeah.
Sasa nataka mnitafutie vijana wawili wakuja wanifyekee hii dhara iende kwangu nikaiweke store. Na kuanga na ng'ombe mingi huko.
Ati kutafuta vijana.
Wakazi tu mnitafutie.
Oh, sasa unataka sisi sasa twende tutafute vijana wakuje wakukatie hii dhara.
Sasa
Unajua nyinyi mko busy sana hadi nitakuwa nimewakosea. Ni mniconnect tu na vijana wawili ni hii dhara
si hawa vijana ndio hawa, kwani hauwaoni?
Ah.
Aya.
Eh?
Unaenda mbali. Unajua sasa umeanza kuenda mbali.
Si ni sisi. Sasa kuna haja yani ya kutafuta vijana wengine na tuko hapa?
Si nyinyi ni wa biashara biashara, si mtakuja kujichafua hapa.
Ai, hapana.
Unajua biashara ni aina mingi.
Na pia hii ni biashara.
Aya.
Mm.
So tunaweza work na nyinyi.
Ai.
Vibaya sana. Kwanza sisi ikifika ni kudeliver, we deliver our best. Hata tuendee panga.
Eh?
Kwanza kama wewe utafanya kazi vyenye unaongea mingi, wewe uko sawa wewe.
Saa hizi. Mm.
Nimependa hiyo.
Ai. Hii ni kazi kidogo, yaani ni hii peke yake tu.
Ni tu.
Hakuna ingine.
Hakuna, ni hiyo tu.
Ah.
Ah.
So mnaona tufanyanishe.
Hata tunaweza kata na mkono ya left.
Haraka haraka.
Pia wewe si mbaya sana.
Mimi sikuangi, si ati si mbaya sana, sikuangi mbaya mimi.
Anakuwa mbaya ikifika ni kazi.
Mbaya.
Kazi sasa hapa ndio ubaya inaingilianga.
Basi mimi nasemanga ubaya yako onyeshana kwa kazi, rudisha huku, si ubaya huko tauni.
Eh. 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 Kwa kazi eh. Eh. Ya kuumiza watu huko nje.
Vita ni ya nini? So to make the short story long, mnaona hii nini tuifanye aje kazi?
Mm. Wacha tuifanye hivi eh. Unajua hii sasa hii venye naona hii dhara ikiwa hivi, ukisema ati sijui tugawane nusu nusu itakuwa unfair. Unajua kwanza kwa mfano inaweza kuwa mimi
Ya, alafu itakuwa ni kuleta nini? Inaitangwa upasuanaji.
na sio mzuri na inaweza leta hata vita, na unajua sasa vita yetu haiwezi simamishwa na watu wa kawaida. Sasa tufanye aje? Unaona hii shamba venye iko hivyo, kila mtu afyeke mahali anaweza. Eh? Kila mtu afyeke ile kiwango yenye. Unajua nguvu zetu hazitoshani. Kwa
Nyewe.
Hiyo nayo ni ukweli.
maana mimi mtu mm,
Hiyo ni juu mimi naona huyu atanifinyilia. By the way umeongea point.
hapo kwa kazi mimi naweza, unajua sasa kama mimi nguvu yangu haiwezi toshana na ya huyu. Sasa unaweza pata ukimpatia hiyo nusu anaweza shindwa kumaliza na siku moja na mimi nimalize na siku nusu, unaona?
Oh. Moja.
Alafu sasa hapo itakuwa mimi ukinilipa yeye utakuwa umemlipa.
Oh.
Unaona? Alafu sasa
Naona anapiga hesabu.
Huyu.
na hapo haitakuwa fair. Kwa hivyo mtu alipwe kulingana na ile kiwango yenye atakuwa amefanya.
Haina haja tukosane juu ya kazi.
So uko sawa na hiyo?
Eh.
Uko sawa na maoni ya huyu?
Mimi niko sawa na hiyo.
Sasa
Bora kazi iishe.
kazi ishe, si ndio?
Mm.
Mnataka kuanza lini?
Let's have it. Let's have it. Let's have it.
Kesho.
Kesho uko sawa pia wewe?
Kesho. Kesho ndio hata mtu akuwa amekula vizuri.
Amejipanga.
Unajua tu kwa tumejitayarisha.
Mm. Mm.
Aidi yani mkuwe mmeoga.
Mm.
Ni sawa basi, si kesho mkuje mfanye na malipo tumeongea ama tutanini kulingana, si ndio?
Mm. Kulingana na ile kiwango yenye mtu amefanya eh.
Hapa mtu akifanya kama eka 1.5 je inakuanga 800.
Mm.
Juu ni eka 2
Mm.
Si 600.
toto ni 6.
Hapana, mimi nimewaambia mimi niko na pesa yani natafuta pahali ya kuiweka.
Oh.
Oh.
Sasa naona kama hapa sasa nitawalipa 800.
Ye iko sawa wewe. Wacha ujinga, unasema ikwangi 600, kwani nataka apunguze 800, si ni pesa mingi.
Si ni venye tumezoea na 400 alafu tunaipeleka 600.
Achana na pana, wacha 800 iko sawa.
Ah, inajua umezoea hivyo, unajua mimi.
Oh, 800 iko sawa.
800 hata nini haitoshi, ni kidogo, lakini wacha juu ya wewe tunaona ni kama baba yetu.
Haitoshi. Ni venye ni juu ya heshima ya mzazi.
Wacha tukufanyie tu kwa kujitolea.
Haina haja utuachie kitusi juu ya pesa.
Oh, sawa basi mimi yani naweza wafanyia na 1000. Unajua mimi niko na pesa mingi na naona kuliko niende nikipea watu huko town.
1000 nayo utakuwa umetupea mingi.
So hamtaki hiyo.
Ah, iko sawa, iko sawa, iko sawa.
Wacha.
Sasa mtu aki eka 1.5 ni
Eka 1.5 ni 800. Na so njoo hapa ni eka 3, si useme 800 times 2. Hiyo ni 1600 total.
Hiyo iko sawa, hiyo.
So pali mtu atafanya anihesabie nikuje nimlipe.
Yeah.
Hiyo pesa si ni mingi lakini ni sawa tu.
Iko sawa, hiyo iko sawa. Kwa hivyo tukuje sasa, utakuja saa ngapi?
Saa 4 nitakuwa hapa.
Ah, si ni sawa basi.
Oh, utakuja saa 4.
Saa 4.
Wewe leta simu yangu.
So
Si tufanye aje basi? Tuchukue namba yako ndio tukwambie tukitoka.
07.
Shika uweke.
hey, mzee, wewe mzee, na uko unatupatia ma connections mingi mingi. Juu mimi nikiangalia hii kazi naona ni kazi ya
Ah.
Ndio hiyo nimeflash.
kufanya tukiwa tumeenda kwa wengine.
Nimeisikia huku. Nitaangalia. Ni vyenyewe mnasema mko busy. Mimi ningewachukua na wapeleka. Unajua niko na hadi kashamba huko Tanzania. Niko na mashamba pahali mingi mingi.
Hapana, wacha twende tunoe mapanga na tujitayarishe.
Acha tu.
Juu unajua kesho ni siku mrefu.
Endeni munoe mapanga ili mkuje mumange hii.
Kwanza uone kazi yetu. Alafu ndio utajua kama utatupeleka huko kwenye unasema.
Wacha nione. Bas.
Umesema Tanzania?
Kazi iongee.
Tanzania.
Huko hatuwezi enda.
Yaani kuna ni sawa.
Tanzania hatuwezi enda huko. Ai, huko pesa ya huko, lakini unajua pesa ya huko inakuanga mingi wewe.
Bebe, tukitoka hapa na dhao tunaenda tukue mamilionea, si ndio?
Nyi tupataneni kesho.
Unasikia Tanzania mtu anaendaga na 1000 huko, unarudi huko na gari eh.
Wewe twende tutafute mapanga.
Kesho, si ndio?
Kesho kesho mzee.
Wacha nifanye kwenda sasa. Wacha nimewaamini.
Sawa, asante.
Usiniambie asante mimi.
Ni baraka mzee.
Na nilijua tu tukipitia haka.
Si kupitia hapa, ni kupitia, ni kutembea na mimi.
Ha ya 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 ya.
Kutembea na mimi baraka
Si ati si wewe ulikuwa umesema tupitie ile ingine, nikakwambia hii hata kama ndio wrong cut, ni vizuri tupitie hii ndio tupate idea refu refu, unaona?
Kitu yenye ilifanya nikwambie tusipitie ingine ni nguo za kina nani? Nguo za kina Mwanu. Wewe jamaa.
Nini?
Kwani wewe mawazo zako unapeleka wapi juu mimi sioni kitupa? Kwani ni kumeza unameza?
Ai, kwani wewe unatupa zako? Oh, juu sasa ushapata kazi ya kesho, unaanza kuonyesha Mungu tumbo, si ndio?
Ah, tuachie hapo.
Eh?
Usiingize Mungu hapa.
Unajua Mungu anaonaga zile mambo zote zitafanyiwa kwa giza.
Kula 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 kula, naelewa hii ni sapa yetu.
Eh?
Nilikuwa nimesahau. Unajua nilikuwa ni excitement ya kesho.
Haya haya.
Na kesho mzee usikose kuniamsha. Kesho tunaamka 5. Tunaamka tuna set alarm ya 4. Unajua wewe ndio uko na simu yangu, unajua ilichukuliwa na watu wa Shairo.
Na nilikuwa nakwambia huko unasikia.
Kwani hiyo pesa tulitumia na nani? Si tulitumia na wewe.
Mungu wangu.
Tuna set alarm ya 4. 1 hour ya kutoka kwa kitanda mpaka 5. 5 ya, tutoke kwa nyumba 6.
Unajua kwanza wewe unafaa uamke mapema uende ukatafute panga yako.
Tunatoka kwa kitanda.
Juu mimi already nishapata panga. Wewe ndio wewe na naona ni kama hautaangukia hiyo kazi. Haya haya.
Kiza jamaa. Panga nishapata. Kwa ndio sijaendea. Wewe kesho usikose kuniamsha. Make sure umeniamsha very early in the morning.
Najua unaweza kuambia ati uamke uende alafu urudi, sitakubali.
You mean
Tutaenda pamoja ndio tuende tukiendaga kazi.
Kazi.
Eh.
Wewe wala usikose kuniamsha eh.
Siwezi kosa, si tunaenda tusete alarm na wewe.
Unajua mimi nalala huwa najisahau.
My Lord, I wonder. Eh? I wonder.
Kwani simu ilizima? Ian. Ian. Guy, saa 4. Kai, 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 kai. Hello.
Kijana.
Habari.
Ai, habari yako bwana ni.
Hata ndio tumekimbia hapo saa hii. Tulikuwa tunanoa nini mapanga.
Makosa imefanyika, makosa imefanyika. Nimejaribu kupiga hiyo simu sana na ushiki, hadi ni bahati umeshika.
Ni venye unajua sasa ni kukua busy, ni ile tulikuwa tunanoa mapanga. Lakini in the next 30 minutes tutakuwa tumemaliza.
Hapana, hadi msinue mapanga tena. Hiyo shamba imeleta shida, na kama hadi mlikuwa kwa njia mrudi tu saa hii, saa hii kuna makosa imefanyika.
Oh, so tusifanye kazi.
Retreat the mission. Hiyo shida ya familia imekujia hapo, na hadi mkifika hapo mnaweza katakata miguu, msifike hapo.
Oh, tusiende.
Msiende, msiende tafadhali. Hadi nikuwekee kitu lakini usiende. Hadi nikuwekee ya lunch. Wewe usiende.
Oh, juu already tushaanza kuenda, si unihonge basi ndio tusiende basi.
Wacha nikutumie 100 ukunywe chai juu uko kwa njia sawa, lakini usiende.
Unajua hata hizi panga zenye tulikuwa tumeomba hata ni kuhaya tumehaya, tulikuwa tumelipa 200 200 kila panga.
Wewe nitakuja niwatafute tuongee. Usikata kata kata mission.
Sawa.
Sawa. Asante, asante. Pole kwa kuwakosea.
So habari hivyo hata si kuamka. Yeah. Ai. Kase, rada, ngoja, ni nini?
Unauliza ni nini kwani wewe unioni? Lazima ueleze.
Mi naamka nashindwa mbona niko peke yangu. Mi hata ni baridi hata imefanya niamke.
Mimi mzee ninapigwa na huko na huwezi kuja kunisaidia.
Kupigwa na nani tena? Kwani kumeenda aje mzee? Si mimi niliacha mzee, tunaamka tu tuende tulikuwa tumeenda kazi.
Let me tell you Maina. Leo nimepatana na siku mrefu kabla hata asubuhi haijaisha.
Hebu nielezee vizuri juu mimi hata sikujua ukiamka. Sasa hata ni wewe nilikuwa nataka kuja kutafuta ndio tuende tukachangamke.
Hebu nishikilie niteme mate.
Mzee unaona unakohoa damu mzee.
Hebu nishikilie niteme mate. Nishikilie hapa kwa kifua niteme mate. Sasa wacha nikwambie ndugu yangu. Mimi asubuhi si nikaamka mapema. Unajua mimi najisikianga mapema. Unajua mtu akilala akiwa na njaa lazima uamke mapema. Wewe hata ndio nashindwa kwani ulikuwa umelala. Wewe ni kama ulikuwa umeshiba wewe.
Mimi unajua mimi nilikuwa nangoja alarm ilie, mimi sikuisikia. Kuamka hata nikapata simu ni kama nilizima jana.
Hey, sasa mimi si nimeamka hiyo mapema. Nikajaribu kukuita, nikaona hauamki. Sasa mimi nikaona wacha nifike hivi nipige maraundi. Niende nitafute mtu anaweza tukopesha at least maziwa na sukari na mkate tukunywe chai ndio tukienda kazi tukue tumechangamka juu ya nguvu.
Ya nguvu.
Unajua sisi tusiwezi kumbuka mwisho tulikula lini. Hey, let me tell you Maina. Yeah?
Nini sasa uniambie nini unaniambia hapa, unaanza kuniambia let me tell you, you tell me.
Ai, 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 ai. Sasa si mimi naenda hivi. Nikasikia shika huyo, shika huyo. Wamama wengine walikuwa hapo mbele. Kumbe kuna mama alikuwa ameibiwa kiondo. Sasa si nile harakati shika huyo, shika huyo. Sasa mwenye alikuwa anaambiwa shika huyo akaconfuse mimi na huyo mwenye anaambiwa shika huyo.
Silikwambia kama wachae kuingililia mambo ya watu usikiangi, ona sasa. Ona.
Hey, Buda nakwambia mimi hata sijui watu wengine wametoka wapi. Mimi nimeona jamaa mwingine hapo kwanza amekuja alikuwa anakupiga ngumi kwa mguu. Unasikia uchungu kichwa.
Nilijua tu hii kelele unakuanga nayo utaijipata kwa ngori bila wewe hata kujua. Ngori yenye hata si yako, ona sasa.
Msee.
Mimi naamka mimi nashindwa, kwani ulienda wapi msee?
Ile maneno nimepatana nayo, hata panga yenyewe imepotea mzee. Mimi hata sijui nitaambia nini mwenyewe.
Ngoja kidogo, kwani ulikuwa umeenda kuendea kutafuta chakula na panga? Ama ni wewe ulikuwa umeiba?
Mimi nakaa mwizi mimi.
Wewe unasikia hata mzae amenipigia saa hii akaniambia ati tusiende huko, ati huko tunaweza enda hata tupigwe.
Ai, mzae mgani?
Si yule mwenye alikuwa ametupea kazi jana, kwenye tulikuwa tunafaa kwenda saa hii.
Ah, sikia sasa sikia. Si angesema jana. Si angesema jana. Angesema jana, sasa ona hii maneno yake.
Ati angesema jana.
Huwezi elewa.
Koja kidogo.
Connecting.
Oh, ndiko ulikuwa umeenda, si ndio? Hey. Hakuna lifanyilalo gizani halitawahi kuja kuonekea kwenye mwangaza.